Yes, kwa ufupi sana naitwa babake na Levo, Baba P. Ni mimi ambaye ndio chawa wa Diamond Platinumz, mtoto wake wa kwanza wa Lukuga. Na kwa ufupi ni kwamba tumekuja Kenya kwa ajili ya mchezo wa basketball tukiwa tunawakilisha timu yetu ya Dar City ambayo imekuja hapa kushindana katika mashindano ya Zone 5, mashindano ya East Africa. Na mimi kama msemaji wa Dar City nikasema tunaungana wote kwa pamoja kufika Kenya. Lakini wakati tunafika Kenya, siku moja nyuma ndo siku ambayo kulitokea itraf moja au nyingine ya Diamond Platinumz pamoja na waandaaji wa show hapa Kenya, na ikaleta mvurugano kupelekea Diamond Platinumz kuondoka Kenya bila kufanya show ya aina yoyote. Na yamekuwa yanazungumzwa maneno mengi sana, maneno tofauti tofauti, mengine ya kumpongeza Diamond Platinumz, mengine ya kumkosoa Diamond Platinumz, mengine ya kumpongeza WILLY PAUL, mengine ya kumkosoa WILLY PAUL. Lakini sisi kama Watanzania na tunaungana moja kwa moja na Wakenya wote ambao wanataka amani ya game yetu ya music, lakini wanataka amani ya nchi hizi mbili kati ya Kenya na Tanzania, bila kujali tofauti au mistake zozote ambazo zimetokea hapa Kenya au mistake yoyote ambayo imetokea msanii wa Kenya Tanzania. Tunahitaji kuona tuna furaha, tuna upendo na bila kuwa na magomvi yoyote, na ili kazi ziweze kuendelea, ushirikiano uweze kuendelea. Lakini sasa kuna baadhi ya watu kuna namna wamefanya ni kama wanataka kutengeneza chuki, yani ni kama unataka kutengenezwa likitu la kutenganisha wasanii wa Tanzania na wasanii wa Kenya. Nataka kutenganisha wa Kenya na wa Tanzania kwa kutengeneza likitu ambalo kiuhalisia for me naona hai make sense. Diamond Platinumz ni msanii mkubwa East Africa, anaiwakilisha East Africa duniani, na kama kuna mtu yoyote anaweza akabishana na hilo, tutarudi kwenye numbers, tutarudi kwenye namba. Ukirudi kwenye namba ndo unagundua nani mkubwa nani mdogo. Na kingine nimeona kuna baadhi ya wasanii wa hapa Kenya wakihimiza radio, TV na sehemu zingine zote ambazo zinapiga music za Kenya ziache kupiga mziki wa Tanzania, au wanahamasisha mziki upigwe 75% wa Kenya. Mimi kwenye hilo sioni kama kuna shida yoyote, kwa sababu kama kuna msanii wa Kenya bado mentality yake anaamini kwenye kuwa mkubwa kupitia radio peke yake, kupitia TV peke yake, basi huyo msanii atakuwa bado uwezo wake kufikiria uko chini sana. This time around mziki upo duniani, upo hewani. Utawakataza watu wasipigiwe mziki, wasisikilize mziki kwenye radio, utawakataza watu wasisikilize mziki kwenye TV, wasione, utakataza maklabu yasipige mziki wa wasanii kutoka nje ya Kenya, lakini utakataza YouTube, utakataza YouTube, utakataza Boomplay, utakataza Audiomack. Uwezi. Na mziki uko kwenye kiganja, mziki uko kiganjani. Na hapa leo nitawaonyesha kitu kimoja ili mjue kwamba mziki uko kiganjani. Nilikuwa naangalia takwimu ya hapa Kenya. Msanii ambaye amesikilizwa zaidi, ametazamwa zaidi hapa Kenya, msanii nikutajie, nataka niwatajieni list kwenye YouTube channel ndio mjue kama wasanii wa Kenya wanatakiwa wabadilishe mentality kutoka kwenye kulenga TV na radio peke yake kwenda kwenye kuwekeza kwenye social media, kuwekeza kwenye hizi social ambazo zina hizi katika Boomplay, kuwekeza kwenye YouTube, kuwekeza kwenye all social ambazo zinapiga music katika kila kona duniani. Ngoja nikuoneshe most watched artists on YouTube Kenya in 2024. Sawa, na watajia 10 bora ya wasanii ambao wameangaliwa sana Kenya kwa mwaka 2024 YouTube. Hapo sasa tufanye ndo mmeshazima sasa. Hawapigwi kwenye radio, hawapigwi kwenye TV. YouTube namba 1 anaitwa Diamond Platinumz ambaye yeye ameangaliwa mara 125 views. Milioni 125. Namba 2 Harmonize ameangaliwa mara ya milioni 85.6. Namba 3 Ray Vanny ameangaliwa mara milioni 83.4. Namba 4 huyu anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni Mrwanda huyu.
Rwanda.
Ni Mrwanda ambaye ameangaliwa mara milioni 75. Namba 5 ni Zuchu ameangaliwa mara milioni 73. Namba 6 ni Mbosso ameangaliwa mara milioni 56. Na namba 7 ni anaitwa Guardian Angel, ni Mkenya.
Kenya.
Umeona?
Gospel.
Wa gospel Mkenya yuko namba 7. Namba 8 Jay Melody ambaye ameangaliwa mara milioni 53. Namba 9 anaitwa Msanii Music Group, ni wa Kenya.
Msanii
Ni wanafanya nini hawa? Ni gospel ambao wameangaliwa mara milioni 47.
gospel band.
Na namba 10 ni Ayra Starr ambao nadhani ni Nigeria au Nigeria, ameangaliwa mara milioni 46. Hapo nyie watu wa online, watu wa TV mtapata somo moja kwamba muziki unahama kutoka kwenye kutegemea radio peke yake, unahama kwenye kwenda katika tunasema zinaitwaje hizi digital platform ambazo ziko kila kona duniani.
Digital platforms.
Kwa hiyo ukizuia peke yake kwamba watu wa radio mwalaumu kwamba kwa nini mnapiga wa Tanzania mnapiga nini, watu wanahama kutoka kwenye kusikiliza radio wanaenda kuwasikiliza hao watu kwenye digital platform zingine ambazo nimewatajia hapa. Hiyo ni YouTube peke yake. Angalieni kuanzia namba 1 mpaka namba 5 hakuna Mkenya. Unajua kwa nini hakuna msanii wa Kenya? Wakiwauliza swali na mimi nawajibia hapa. Moja, uwekezaji wao kwenye video, uwekezaji wao kwenye music. Nitawapa mfano tosha, mwende mkawaambie wimbo wa Komasava wa Diamond Platinumz, promotion yake toto, gharama zake zote ni sawasawa na milioni 50 za Kenya. Si kama unanielewa. Milioni 50 si kama bilioni 1 ya Tanzania hiyo. Milioni 50 ya Kenya. Niambieni ni msanii gani wa Kenya anaweza akachukua milioni 50 akawekeza kwenye wimbo mmoja? Sijui kama mnanielewa. Milioni 50 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama bilioni 1. Diamond amechukua amewekeza kwenye wimbo huu mmoja Komasava peke yake. Na ndio maana akija Kenya, mkimuita aje kufanya show Kenya, anawaambia bana ninataka dola 200,000. Kama Diamond amekuja hapa amelipwa milioni 30 za Kenya. Umeelewa?
Milioni 20
Milioni 20 za Kenya. Milioni 20 za Kenya amelipwa dola 200,000. Ni kama milioni 30 kidogo, kasoro kidogo za Kenya, ambayo ni sawa sawa na milioni 400 za Kitanzania.
Tanzania.
Sio kama unanielewa. Sasa nendeni mkamuulize msanii wa Kenya aliyeenda kuperform pale alilipwa kiasi gani cha fedha. Na ndio maana umeona concentration ya waandaaji, concentration ya watu ambao wame arrange ile show, wana concentrate na mtu ambaye wamemlipa hela nyingi ili waweze kurudisha nini biashara yao. Nimeona hata WILLY PAUL analalamika wameniweka picha ndogo. Umelipwa kiasi gani? Ukubwa wa picha unaendana na malipo. Kiasi cha fedha ulicholipwa ndio kinakuonesha kama wewe ndo main kwenye hiyo show. Diamond Platinumz amelipwa hela nyingi, wamemweka picha kubwa kwa sababu yeye ndiye anayeuza hiyo show. Kwa ukilalamika kama umewekwa picha ndogo, ukiandaa show yako, akiandaa yeye mwenyewe, kwa mfano nimesikia anaandaa show, utaona yeye atajiweka mkubwa, wanaomsindikiza wataweka wadogo, sababu yeye ndo anakuwa main. Sio kama unanielewa. Kingine, Diamond Platinumz mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia watu hela zao. Sio kama unanielewa. Diamond Platinumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama umekubaliana atapanda jukwaani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwaani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platinumz ukimleta hapa Kenya ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo.
Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na inakuwa imekwisha. Diamond Platinumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure. Tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platinumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa. And then baada ya hapo Diamond Platinumz ataweza kuperform. Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea na mimi nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Akaniambia, Baba Levo, naomba sana, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani. Hakuna mtu yoyote wa kunizuia mimi kurudi Kenya kuwapa burudani, kwa sababu mimi ninachojua mashabiki wa Kenya wananipenda, wananikubali na niko tayari kuwahudumia. Kazi yangu pekee ni kuwapa huduma. Kilichotokea siku ya show ameelezea vizuri kabisa, na sisi tunajua kwamba WILLY PAUL amekuwa kwa namna moja au nyingine akitafuta namna ya kuweza kupigizana makelele na Diamond, lakini sisi tulikuwa tunaona tunamkwepa, tunaona tunakwepa. Hata Diamond akisema wala msimuongelee wala msimjibu. Lakini hili kwa sababu limegusa nchi na tumeona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakilishwa matango pori, vitu vya uongo. Ndio maana tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa. Na wasii wa Kenya na wasii wa Tanzania, huu utata ni wa msanii na msanii, isije ikatokea ikawa ni wa Kenya na wa Tanzania. Italeta tatizo kubwa sana. Italeta tatizo kubwa kwa sababu sisi na Wakenya tunafanya kazi pamoja. Tanzania kuna Wakenya wengi wanaofanya kazi Tanzania kuliko Watanzania wanaofanya kazi Kenya. Kwa hiyo ikiwa sasa mtu anakuja anahamasisha kwamba mtu fulani awapige Watanzania wakija kuperform hapa wapige, na Watanzania watasubiria Wakenya wawapige. Ukishaanza kupiga Mkenya na Mtanzania, itahama kutoka kwenye wasanii, itahama kwenye watu wa kawaida, mwanamke na mwanaume, wafanyakazi kwa wafanyakazi, italeta mtafaruku mkubwa. Kwa hichi sio kitu cha kuhamasisha. Cha kuhamasisha wasanii wamegombana, wamehitilafiana, ni kuhakikisha wanakaa pamoja, swala linaisha, mambo mengine yanaendelea. That is the all ambao Watanzania sisi tunaona ndio njia pekee na ndio njia sahihi. Wasanii wa Kenya wawekeze nguvu kubwa zaidi kwenye mziki wanaofanya kuliko kuwekeza kwenye magomvi na makelele kama ya design hii. Haitasaidia, haitawavusha, haitawapeleka popote, kwa sababu sisi tunajua leo hii utapata kiki kwamba ulipigana na Diamond uwanjani. Kesho mashabiki wataongelea leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki hiyo kiki itakuwa imekwisha. Watu watataka kuona kazi. Wanashangaa Diamond yuko sasa hivi tunavyoongea na yuko Ufaransa anafanya ngoma na Fally Ipupa. Wewe bado uko umekazania tu ile ile kiki kwamba niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. Diamond ametoa Holiday, ametoa wimbo wake unaitwa Holiday. Wewe bado umeng'ang'ania tu hiyo hiyo kiki, niligombana na Diamond, niligombana na Diamond. So haiwezi ku make sense. Mwenzako anafanya kazi, anakwenda, wewe utabaki umestick kwenye beef. Baada ya beef nini kinafuata? Umeshachota upepo kweli, nini kinafuata? Hakuna. So all in all, naomba sana media za Kenya, naomba sana ndugu zangu wa Kenya, pelekeni ujumbe kwamba kitu kizuri ni kuwa na amani, ni kuwa na upendo, ni kupendana, ni kuwa na furaha Mkenya na Mtanzania kama tulivyokuwa zamani. Kuhusiana na kazi za muziki, wasanii washindane kazi kwa kazi na isiwe chuki kwa kazi, haitasonga. Kwa kusema hayo machache, naomba kama kuna mtu yote ana swali lolote, nina majibu ya kila swali ambalo mnalo kichwani, nina majibu ya kila angalizo ambalo mnalo kichwani, na nitayajibu hapa yote hata kama yako 200. Kilichotokea Diamond ameelezea vizuri, labda kama nataka nirudie mimi kuelezea. Diamond Platinumz amekubaliana na waandaaji kwamba ikifika muda fulani atapanda jukwani. Diamond Platinumz tunamjua sisi kwamba show zote za Tanzania, show zote unazozijua wewe, Diamond huwa anafunga show. Inajulikana hivyo kwa sababu yeye ndo main kwenye show nyingi. Yeye anakuwa ndo main, ndo msanii ambaye ameibeba show. Lakini Diamond, nataka niwakumbushe tu kitu kimoja. Diamond alienda kufanya show moja, ilikuwa ni Spain kama sikosei. Kama sio Spain, Marekani. Aliimba mchana. Hakuwa main. Ureno, ilikuwa Ureno. Alienda kuimba mchana. Aliimba mapema akamaliza show yake, alipomaliza akaenda. Waliokuwa wamewekwa kama main wa kufunga show walikuja kuimba usiku. Hakuacha tu kama sifanyi show mnaniimbisha mchana. Alifanya, Watanzania walimcheka. Ameimba asubuhi, ameimba mchana. Ele, lakini yeye alishachukua cha kwake amekwenda. WILLY PAUL kwa mujibu wa waandaaji, mujibu wa Diamond Platinumz mwenyewe, alipewa nafasi mapema, Aperform, lakini yeye alitaka kuvuta nyuma ili akitoka yeye ndo aingie Diamond. Sasa waandaaji wamepanga ruti yao, ni nani akitoka fulani ataingia fulani, akitoka fulani ataingia fulani. Na ameanza kufanya vurugu tangu kuingia kwenye show ambayo ana perform Zuchu, ni vurugu. Ameimba Rayvanny ni makelele, ameimba Zuchu ni makelele. Sasa Diamond Platinumz hawezi kupanda sehemu kwenye vurugu. Yaani sisi wote tungemlaani maisha kama angepanda sehemu tayari kuna mvutano, watu wanarushiana maneno, watu wanarushiana mawe, watu wanarushiana makopo. Diamond umpeleke pale akipasuka, sisi wengine 90% ya maisha yetu tunamtegemea Diamond. Na tuisinge, yani hiyo ingekuwa ni tofauti. Piga picha kama Diamond angepigwa Kenya. Piga picha Diamond angepigwa Kenya. Unafikiri kuna msanii angeweza kuperform Tanzania kweli akatoka salama? Mkitengeneza ugomvi ambao hauna maana yoyote kwa sababu ya mtu ana chuki. Juzi tulikuwa tuko na ule nanili wa Sauti Sol Ben, tuko naye Tanzania. Tumemsubiria mpaka asubuhi, kaimba asubuhi saa 12 asubuhi tumemsubiria sisi. Kwa sababu tunampenda, tunaenda wapi? Tunamsubiria aperform. Wasanii wa uchekeshaji, mimi juzi hapa nilikuwa na show Tanzania, nimemchukua Professor Hamo. Kaenda kule kachekesha, nimemlipa hela zake vizuri na kila kitu, mtu safi kabisa, karudi zake. It's a business. Eric Omondi, sisi ndio tumembrandi Tanzania, sisi Wasafi. Sisi ndio tumembrandi yeye, na kuna muda mwingine anatupanga kabisa, bwana mimi nitatoka huku nikiingia mshangilie ili nipate clip. Na tunafanya hivyo. Leo hii anaweza kumuongelea vibaya Diamond na tutamshangaa. Sasa okay, unafikiri Eric anaweza kwenda tena nanili hapo Tanzania kufanya tena chochote? Kwa sababu inaonekana kama sisi tuna brand, afu yeye huko anakuja kutushambulia for nothing. Juzi alikuja Tanzania kwenye wakati kwa ajili ya wao kuweza kukua kikaria, kukua kimziki. Huwezi kumkataa mtu ambaye tayari alishatanua wigo Marekani, wapi, East Africa yote, Afrika kwa ujumla. Eti ukasema wewe unataka kupambana naye hapo, utaishia Kenya. Kesho na kesho kutwa ni nini kitatokea? Hakuna kitakachotokea. Utaendelea kunasa. Wekeza kwenye mziki wako, wekeza kwenye video, hakikisha unawekeza kwenye promotion. Diamond analipa madensa wa hapa Kenya, anawatumia hela tukiwa Tanzania, bwana hao wa Kenya. Anawalipa wale madogo madogo kids wako Uganda wale, bwana hao madogo nawatumia hela ili wacheze wimbo wake, kwa sababu anajua wanapendwa. Wakipendwa watu watasikiliza mziki wake, wataupenda pia. Penda Diamond ni wengi. Kwa hiyo wengi watawadhibiti wachache kumfanya Diamond aperform kwa uhuru. So imekaa hivyo. Madam Sofia ni moja kati ya opportunity ambayo itakiwa itumiwe na Wakenya. Moja kati ya opportunity ambayo Wakenya walipaswa kuitumia ni kuwa na mtu ambaye ana kipato, yani ana hela nyingi na yuko tayari kuwekeza. Na watu kama hawa huwa wanatokea watu wachache, wanaanza kuwa disappoint, kuwatengenezea mazingira ya kuwafanya wasio na furaha ya kuwekeza katika kazi wanayoifanya. Sofia mimi namtumia vyema Tanzania. Sofia ametoa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kusponsor show yangu ambayo inaenda kufanyika tarehe 20 pale Mlimani City ya comedy. Sofia atatoka Austria, atatoka moja kwa moja mpaka Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia show ya comedy ambayo kwa sasa hivi ndio jukwaa kubwa kuliko jukwaa lolote Tanzania. Seven Comedy. Sofia ni opportunity kwa Wakenya. Wakenya na washauri na nawaomba watu kama hawa washikeni mkono na ili waweze kuwekeza kwenye shughuli zenu. That enough. Kila nchi ina mwehu wake. Kila nchi lazima iwe na mwehu mmoja ambaye anakuwa anafanya vurugu vurugu katika hiyo nchi. Hata Kenya yupo. Wehu wote wanakuwa na vipara, wana kichwa mviringo. Ukiona mtu ana kichwa cha duara, kichwa cha mviringo, ujue humo kichwa hamna kitu. Hapa yupo mwehu wenu, mnamjua. Tanzania yupo. Sasa mimi natangaza biashara za watu katika mfumo ambao makampuni yanakubali kwamba Baba Levo tumeuza, umetangaza tuuze magari na tumeuza magari, umetangaza tuuze bidhaa fulani na tumeuza. So makampuni yana appreciate kile kazi inayoifanya. Yeye kila sehemu akienda anaenda kupiga makelele. Huwezi kutangaza benki kwa makelele. Benki ni sehemu ya hela. Watu wanataka utulivu wa kichwa. Sasa kichwa mviringo cha kule na cha huku ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ninataka niwaambie huyu kichwa mviringo wenu wa hapa. Huyo si ndo anaitwa si kasi nini si yule kichwa mviringo, nataka nimwambie akiendelea kutukana online TV, naona mnavyomuhoja na watukana na washambulia na nini na nini. Online zikimwacha anapotea. Sisi ndo tunazijua online TV. Sisi ndo maana tunaziheshimu online TV. Sisi tunajua waliotukana online TV Kilichowakuta ni kipi? Kwa mwambieni CASSYPOO anapohojiwa na online TV awajibu vizuri, awajibu kwa amani, awajibu kwa upendo. Aache kuwa anatukana, mara tokeni, mara njoni niwahoji nyie, mara sio vitu gani gani. Yale mambo tunayajua sisi, tunajua sababu hizi online TV kwa Kenya ni kitu kigeni. Hazikuwepo hapa kwa miaka mingi. Nakumbuka mimi nilikuja hapa kama miaka 4 iliyopita, hakukuwa na online TV kabisa. Kulikuwa kuna main na TV kubwa, tunaona wakina mzazi Tuvo, wakina nani, au sio bana, watu wa maana kabisa. Sasa hivi kuna online zinasaidia kupeleka vitu vinaenda. Aheshimu hizi online, vinginevyo atapotea na kichwa chake kilivyokuwa kile cha duara, nani atambeba tena?
Kingine ni kuwa amebadilisha sasa hivi yeye yuitwa chawa wa mama. Na labda wewe ndio tunaona wewe ndio the best influencer huko Tanzania na wewe ni chawa mkubwa.
Yeah.
Na mbona huna habari kama ni chawa wa mama? Labda una habari.
Mimi ninachokijua, mama hamjui. Umeelewa vizuri? Mama Samia Suluhu Hassan hamjui CASSYPOO. Lakini anachokifanya kitamsogeza, Watanzania watamuonesha mama, kuna mtu anakuzungumzia vizuri Kenya. So huo ni uchawa ambao mimi nimeufundisha nadhani miaka 10 iliyopita, kwamba unaweza ukajifanya unamjua vizuri P Diddy na kati hujawahi kumsogelea wala yeye mwenyewe akasema huyu jamaa ananiongelea ni nani? Kila anapozidi kukutafuta ndio unazidi kumsogelea. Kwa hiyo usishangae siku moja hata mama akamtaja CASSYPOO akiendelea na hiyo juhudi anachokifanya. Lakini mpaka leo hii mama yangu namjua Samia Suluhu Hassan, ananijua mimi. Hapa nilipo anajua niko Kenya, lolote litakalonikuta Kenya, serikali inajua Baba Levo yuko Kenya. CASSYPOO aendelee na uchawa wake huo huo, Mungu atamsaidia, mama atamuona. Mama ni mtu wa maana kabisa. Na mtu yeyote anamzungumzia vizuri, anazungumzia maendeleo yake, hawezi kumtupa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina matatizo naye CASSYPOO. Lakini kwenye huu ujinga ujinga mwingine anaongea, mimi nakwambia wazi. Na ndio maana nimekuja Kenya hapa ili nikutane naye uso kwa uso. Uso kwa uso. Kwa sababu mimi siogopi mtu yoyote. Niko hapa na tumekuja hapa kwa ajili ya basketball na tuna amani, tuna furaha, Wakenya wana furaha. Uongo ambao uko umetengenezwa Tanzania hapa Kenya haupo. So we are so happy. Na kingine, kuna msanii aliomba kuja kuperform kwenye nanili, kwenye show hiyo ya 7.
Naona
Amesema huyu ni nani? Emsoma vizuri. Huyu jamaa huyu anaitwa nani?
Asnen Njoroge.
Asnain Ngoroge ni Mkenya.
Eh, ni Mkenya.
Ni Mkenya. Ameandikaje hapo? Soma kwa sauti.
Balevo ba Tumbili comedian alikuwa anataka umpe platform Mlimani City, atakuwa Tanzania hiyo siku. Ukajibu ukasema sawa. Nikutumie namba yake ya simu, alafu akatuma namba yake ya simu pale.
Hii hapa.
Tumbili. Hii hapa, hii hapa.
Shika hii hapa. Shika hii hapa.
Hii hapa hivyo.
Tumbili. Anaomba wanaomba kuja kuperform Tanzania.
Screenshot.
Umesoma?
Actually ni swali tu bado hapo kwa Tumbili. Anasema kuwa kwenye hiyo stage ako tayari kukuwa na macomedian wa kutoka Tanzania.
Naomba sasa hiyo simu. Nadhani umeona ni yeye.
So nimeona ya.
Na namba yake ya simu ni, au nitaje namba yake ya simu hapa?
Nitaje.
Mwisho 35, 25 35 mwisho. Ndio hiyo. Sasa kuna nini? Na sisi tutampa nafasi hata kama anaonekana ni mtu wa hovyo, hata kama ana roho mbaya na nini, sisi tunamkaribisha Tumbili aje aperform Tanzania. Huyu Njoroge ni rafiki yake, Njoroge K. Huyu hapa ni yuko verified kabisa. What? We are so happy kama Tanzania na Wakenya, sisi ni familia. Kwa hiyo kama ana nafasi atakuwa Tanzania, tutampa nafasi Tumbili aperform Tanzania bila wasiwasi, kwa ni jukwaa kubwa na kila kitu. Simple. Swali lingine.
2 days ago ulipost kuwa kidogo kuhusiana na ile post ambayo uliweka pale.
Na Mandasi walisema kama WILLY PAUL atakuwa yuko tayari kuja Tanzania, we can pay him, tutamlipa kiasi cha pesa ili aweze kuja. Lakini baada ya kupost post ile, umeona comment za Watanzania jinsi zilivyokuja. They don't need him. Umeona bana? Nadhani kwa sababu ya hii kashikashi bado imeiva. Lakini mimi sioni kama WILLY PAUL ni tatizo for me. Sioni kama ni tatizo WILLY PAUL. Kwa sababu hata Diamond leo ukiwezi kumuita leo aje hapa Kenya aperform, bado kuna joto. Kwa hiyo tuache kwanza papoe, tutapeana nafasi. Na mimi ninachokitangaza hapa ni kuwa na furaha na kuwa na amani zaidi kuliko kuwa na ugomvi kati ya Wakenya na Watanzania, kwa sababu ugomvi madhara yake ni makubwa na yanaweza yakatoka kwa wasanii yakaenda kwa watu baki, na ndio itakuwa mbaya zaidi.
Yeah. Umesema?
Nilikuwa nasema Afrika Mashariki kama kuna nchi ambayo imekaribisha mandugu zetu wageni wengi ni Kenya.
Yeah. Yeah. Sawa.
Na si kutoka Tanzania peke yake, kutoka Burundi, Rwanda, nini.
Yeah. Yeah.
Hata wakati kuna vurugu hapa ndio watu wote ukimbilia.
Yeah.
Kwa hivyo Wakenya kwa jumla, tuache sanaa hapa juu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si Wakenya kwa jumla wengine, hakuna watu kukaribisha wapendwa wageni kama Ushaona?
Yeah. Kama Wakenya, yes. Yeah.
Wakenya wako Tanzania, Watanzania wengi wako hapa. Wanafanya mpaka kazi za chini, si juu peke yake, za chini, na bado tuko nao kama ndugu.
Yes. Yeah. Yes.
So hapo ndio nimetaka kidogo hapo kidogo.
Niweke sawa. Nitakuweka sawa. Tanzania na Kenya. Watanzania ni wachache sana wanaofanya kazi Kenya kuliko Wakenya wanaofanya kazi Tanzania. Na nitakupa statistics iko wazi. Wewe unazungumzia wafanyabiashara. Tofautisha wafanyakazi na wafanyabiashara. Wafanyabiashara Kenya ina uhitaji mwingi wa biashara kutoka katika hizi nchi zimezunguka, hata chakula na nini. Watanzania wanabeba vyakula wanaleta huko. Wafanyakazi Kenya na wasomi wengi ambao wamepata ajira katika hizi sehemu tofauti. Kwa lazima utofautishe. Watanzania wengi wakija hapa Kenya wanakutana na vyeti vya Kenya vimenyooka. Kwa ni ngumu sana kupenetrate Mtanzania kuja kufanya kazi Kenya. Lakini Wakenya wakileta vyeti vyao Tanzania, wewe wengi unakuta upo, unaweza kukuta mtu Kenya na masters lakini yupo yupo tu. Lakini Tanzania masters unakuta ni mtu ambaye kidogo amejiposition. Kwa hiyo unakuta masters zinaweza zikaja Tanzania za kutosha, watu wakapata kazi. Kwa hiyo ukienda kwenye mashirika mengi Tanzania unakuta Wakenya wana nafasi, lakini Watanzania wakija kupata nafasi kufanya kazi Kenya kutokana na vyeti vyao inakuwa ni ngumu sana. Nadhani hapo umenielewa. Lakini wafanyabiashara Kenya itapeleka biashara gani Tanzania? Tanzania they have karibia almost kila kitu. Kuna chakula, kuna kila kitu. Lakini hapa Kenya unajua kama kuna muda chakula kinakuwa kimepungua, wanahitaji sukari, wanahitaji nini ambavyo vinatoka Tanzania vinakuja huku. That is, na ndio maana tunatakiwa tuboreshe huu ndugu wetu, tuboreshe huu jamaa wetu ili mwingiliano wa Tanzania na Wakenya uendelee. Vita ya kisanii ibaki kwenye sanaa peke yake, isije ikashuka chini kwenye Wakenya na Watanzania, itakuwa very bad. Itakuwa very bad. Na wala msiunge mkono, na mtu yote atakayeunga mkono kwenye hili, watu wa TV, watu wa radio, watu wa online, msikubali hivi kuunga mkono vita ya Watanzania na Wakenya. Waache wasanii wapambane wenyewe, watoe nyimbo, ikiwezekana mmoja asimame huku, mwingine asimame hivi, washindane, huyu afanye show hapo, huyu afanye show hapo, washindane. That is all. Lakini isirudi chini ikawa sasa ni Mtanzania na Mkenya. That hiyo kitu mimi sikubaliana nayo 100%. Na mtu yote anapigania hiyo akanywe, aonywe, apigwe misumari hapo hapo, asiendelee. Kama kuna kingine, kama kuna lingine tu nadhani mwende mkawapelekee wa Kenya.